Hitaji la kocha Miguel Gamondi limeweza kutimia kwa sababu kuna nukuu ambayo katika press conference aliyowahi kuulizwa katika ligi hii na katika baadhi ya klabu, mchezaji gani ambaye anatamani sana endapo angepata nafasi ya kuweza kumsajili na kuweza kumtumia katika mbinu zake za ukocha, basi bila shaka aliweza kumtaja mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Bila shaka Chama amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa pendekezo kubwa sana kwa baadhi ya viongozi, lakini pia na hata kwa baadhi ya makocha ambao wamekuwa wakiitika katika ardhi ya Tanzania. Hivyo kwa kocha Miguel Gamondi, kocha mwa Argentina, pia ameona kuna kitu na ameona kuna jambo kwa Clatous Chota Chama, na ndio maana hata katika press conference yake baada ya kuweza kuulizwa kwamba mchezaji gani anahisi kabisa endapo atampata inaweza ikawa ni silaha yake katika falsafa ya soka la klabu ya wananchi. Hivyo mwamba wa Lusaka kama ni ndoto na kama ni furaha, basi kwa kocha Miguel Gamondi inakuwa ni furaha yake tena kuweza kumkamata mwamba Lusaka ambaye kwa sasa hivi ni mali ya klabu ya wananchi wana Jangwani, na inakuwa ni furaha tele ya kuzidi kuimarisha kikosi cha wanayanga, lakini pia inazidi kumtengenezea profile kubwa sana kocha Miguel Gamondi kwa sababu tayari ameweza kuifikisha hatua ya robo fainali ya klabu bingwa, lakini bado anaendelea kupata wachezaji ambao endapo wataweza kupata nafasi, basi huenda kama ni hatua hata ya kuingia nusu fainali ama fainali, basi huenda ikawa ni rahisi sana kwa klabu ya wananchi. Cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini pia usisahau kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na comment. Lakini pia once again, my name is King Misha Salaman Talent and this is how we do 98 King Misha all the way from Hatuboy Media and this is how we do. Noma sana. Boom.